Baraza la juu la bunge la Urusi laaridhia unyakuzi wa majimbo manne ya Ukraine. Ukraine yaondoa rasmi uwezekano wa mazungumzo na Urusi. Na rais wa Iran ajaribu kuwatuliza waandamanaji. Habari kamili. Moscow. Baraza la juu la bunge la Urusi limeridhia unyakuzi wa Urusi wa majimbo manne ya Ukraine ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson, hatua inayokiuka sheria ya kimataifa na iliyoibua ukosoaji mpana wa mataifa ya Magharibi. Shirika la habari la Urusi TASS limeripoti kuwa baraza la shirikisho lilipiga kura ya umoja wa kupitishwa muswada wa kuyaunganisha majimbo hayo kwenye shirikisho la Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesaini mkataba wa kuyachukua majimbo hayo Ijumaa iliyopita na baraza la chini la bunge ama Duma liliidhinisha jana Jumatatu. Putin atakaposaini muswada huo na kuashiria unyakuzi huo utaanza kutekelezwa. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameondoa rasmi uwezekano wa mazungumzo na Urusi kufuatia hatua ya Urusi ya kuyanyakua majimbo manne ya nchi hiyo. Tangazo hilo la Zelensky limechapishwa hii leo likisema haiwezekani kufanya mazungumzo na Rais Vladimir Putin baada ya uamuzi wake wa kuyachukua majimbo hayo manne ya Ukraine. Amri hiyo ilipitisha uamuzi wa Baraza la Usalama wa Kitaifa na Ulinzi la Ukraine wa kuimarisha vikosi vyake vya ulinzi na kutafuta silaha zaidi kutoka kwa washirika wa Magharibi ili kujibu hatua hiyo ya Urusi. Mapema leo, baraza la juu la bunge la Urusi liliidhinisha unyakuaji wa majimbo hayo ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson na kuwa sehemu ya Urusi. Dubai. Rais wa Iran Ebrahim Raisi hii leo ametoa mwito wa umoja wa kitaifa na kujaribu kutuliza ghadhabu ya umma dhidi ya watawala nchini humo katikati ya ongezeko la maandamano ya kuipinga serikali yaliyoigubika Iran kwa wiki kadhaa sasa. Raisi amekiri kwamba jamhuri hiyo ya Kiislamu ilikuwa na udhaifu na mapungufu, ingawa amerudia matamshi kwamba machafuko yaliyochochewa mwezi uliopita na kifo cha msichana Mahsa Amini akiwa mikononi mwa polisi wa maadili haikuwa chochote zaidi ya njama za maadui wa Iran.